Yaani mwanangu, huyu dada yako ana roho mbaya, sijawahi kuona. Eti anafurahia hiki kijumba. Hebu angalia hiki kijumba kilivyokuwa na joto, hiki kijumba kilivyokuwa na joto. Joseph ametuleta kwenye joto tuje tukaangike, hmm? Wakati yeye anaishi katika lile lijumba likubwa, kuna swimming pool. Wanakwenda wanaogelea, wanakaa na baharini, wanapigwa na kipupwe. Joseph akunileta mi katika hiki kijumba, kijumba kidogo, kijumba cha vyumba vitatu. Joseph, mwanangu, dada yako anasema eti tumepewa lijumba lizuri. Hiki ni kijumba kizuri. Yaani ajui kwamba sisi Joseph ametudharau kiasi gani akatupa hiki kijumba. Lakini mama, dada si alikwambia? Alikwambia jamani, mama usimuuzi mjomba. Si unaona sasa ambapo mjomba kitu ambacho amefanya. Mama ametuleta huku. Sasa hivi mimi ungekuta kule nimeshacheza hata kwenye swimming pool, nimeoga kidogo, nimeshusha na miguu yangu. Mama, hichi kijumba hata swimming pool hakina. Ndio mjomba ametuletea, sio kajumba kabaya, lakini mama, lile bangalo ni zuri zaidi kuliko hiki kijumba. Mama, tumetolewa pale sasa mama, yale masausage mama tutapata wapi? He, he. Dada alikuwa na pointi, ungebidi tu uachane na huyo mjomba. Yaani mama, wewe ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kazi ya kushindana na mjomba. Hivi Rozi, na wewe umeamua kuungana na dada yako, manake Flora hana akili, na wewe umeamua kufuata akili za dada yako. Sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa nawapigania nyie. Huyo mtoto ambaye wa mjomba wako ambaye angekuja pale nyumbani, unafikiri tungekaa kwa amani? Tungekaa kwa amani? Na bado sijamaliza kupigana naye, dawa yake iko jikoni, yaani inachemka, inawaluka chem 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 chem, na nikimkamata, hey, nikimkamata kwenye hii mikono yangu hatochomoka. He, mama, hebu niache mama, mimi siwezi kuungana na dadangu, niungane naye nini? Lakini mimi nafikiria na kusikiliza kile ambacho nakiona ni cha msingi. We mama, ukiangalia dada, kuna kitu cha uongo hapo ambacho alikuwa anaongelea, si haya sasa ametokea? Si unaona sasa hivi tuko katika hiki kijumba, eh? Wewe sasa hivi tungekuwa kwa mjomba pale, tunakula maziwa, tunakula yani, tumekaa katika lile bangalo paradise ndogo mama, tuna enjoy. Lakini wewe ndio ambaye umetusababishia sisi tukaletwa kwenye hichi kijumba. Sasa hivi unasema hakina hewa, mara sijua huwezi kupumua. Sasa mama, unataka mimi nifanyaje? Nichukue makaratasi nikupepe? Kanunue feni tuweze kujipepea vizuri. HR, unajua kwa nini nimekuita hapa? Nimekuita hapa kwa sababu hakuna sababu za Zamira kukaa kule chooni kama yeye ndo ambaye anafanya kazi za usafi, na kila Zamira akienda kule chooni, ina maana kuna mambo ya umbea ambayo anaenda kuzungumza. Huo muda anapata wapi wa kwenda kukaa chooni na azungumze mambo ya umbea? Kwa nini asikae afanye kazi? Kama anapenda kazi ya chooni, mpatie asafishe choo, alafu yule ambaye anasafisha choo mpatie kazi ambazo anafanya Zamira, kama inawezekana. Yawezekana unaajiri watu katika hii ofisi, watu ambao hawana vigezo. Unajua hii ofisi inatumia vitu vingi sana kuweza kujiendesha. Unajua inatumia pesa nyingi sana. Sasa nakuomba kaa chini na Zamira kabla sijakaa naye mimi, kwa sababu nikikaa chini na Zamira ni nyumbani panamhusu, na mimi waga sigeuzi neno langu. Samani boss, sikujua kama Zamira huwaga anakaa chooni muda wote, na nilijua kwamba kazi zake huwa anazifanya kwa wakati, na nimejaribu kwenda pale nikajua labda kuna sehemu ambayo ametoka kidogo, na nilikuwa sifahamu kama huwaga ni muda wote anakuwepo chooni. Samahani, nitazungumza naye boss, na wala hata usijali, nitakurudishia majibu kwamba huyu Zamira amesemaje. Sitaki kufahamu majibu ya Zamira kwa sababu majibu ya Zamira mimi hayanihusu. Ninachotaka kukiona ni utekelezaji. Nataka Zamira afanye kazi zake kama inavyostahili, akalishe matako chini na afanye kazi kama anavyotakiwa kufanya kazi. Sio kwamba anakaa anaishi yeye masaa yote yuko chooni. Ana shida gani? Ana ugonjwa wa kuhara, eh? Na kama ana ugonjwa wa kuhara, kuna cheti chochote ambacho alicholeta hapa ofisini kinahusiana na magonjwa yake hayo? Hmm? Au anajiamulia tu sasa yeye ni muda wa kwenda chooni na kwenda kupiga umbea? Ninachotaka ni utekelezaji. Tambua kwamba mzee Joseph anatumia pesa nyingi sana katika kuwalipa mshahara na anajitahidi pesa yenu inaingia kwa wakati. Sasa hivi naona mnafanya mchezo, itabidi mimi niingilie kati, na nahisi kuna watu hawatafanya kazi kwenye hii kampuni vizuri. Kwa hiyo anza kuzungumza na huyo Zamira mapema na umwambie apange kazi zake vizuri, na kazi zake zote nataka nizikague. Sawa boss, nimekuelewa na nitafanya kama ambavyo umeagiza. Jamani, mbona Victor leo hajanitafuta? Yaani nilivyomisi Victor, yani nahisi nimeshaanza kudondoka katika penzi la Victor, kwa sababu nikimkosa ama nisipoona simu yake, yani sijisikii vizuri kabisa. Sijui nimpigie, sijui nimwache anipigie.
Huyu kijana ana mapenzi sana na ndicho anachonichanganya nacho. Lakini nikimpigia atajua kwamba mimi na miss, na sitaki ajue kwamba mimi na miss. Bora nivumilie aweze kunipigia yeye. Ama sijui nimtafute Sara nimuulize Victor anaendeleaje, sijui Sara atanicheka. Jamani mapenzi haya, jamani mapenzi ni ugonjwa, mapenzi ni upofu kweli. Yaani kazini hapa hamna kazi inayoendeka. Yaani nikipata simu moja tu ya Victor, mbona na nguvu napata jamani. Shanteli mimi nimeshaingia katika wimbi la mapenzi. Mungu niokoe jamani. Yaani hapa nisipopata tena mzungu nakwambia bora nibaki na baby Aaron. Bora nibaki na baby Aaron kwa sababu nimeshatembea. Yaani kile chakula chote ambacho nimekula kule nyumbani kimeisha na yale maji yote niliyokunywa yamekauka. Yaani jua limenipiga. Hili wigi natamani nikate nitupe huko, linawaka moto. Kichwa kinatiririka majasho na wala sina enka ya kufuta haya majasho. Sijui sasa huyu mzungu sijui anapatikana wapi. Jamani Rebeka anataka mzungu mimi. Au nikamchukua yule mzungu kinyonyoki, nikamtorosha kule kwa mamdogo, nikamchukue mzungu kinyonyoki. Unafikiri anaweza akawa anajua namna ya kwenda Ulaya, tukaenda naye huko Ulaya? Mi kwani sinachotaka ni kwenda Ulaya, na ninachotaka mimi niweze kupata mapesa. Hata yule mwenyewe anawezekana yule akawa akanisaidia mimi nikaenda Ulaya. Mimi Rebeka nikaenda Ulaya. Kijijini kwetu wakaja nyumbani kwangu, wakaja kujipanga. Yaani huyu anaomba hiki, huyu anaomba kile, kama sisi tulivyokuja kwa mamdogo tajiri kipindi hicho. Lakini sasa hivi mamdogo chooni, kwa sababu anasafisha choo. Jina lake linamfaa, mamdogo wa chooni. Hivi we Zamira, nilipokupa ule mkataba wa kazi, nilikuambia wewe unakuja unakaa huku chooni. Hauna mahali pa kufanya kazi mpaka huku chooni. Huku chooni kama sio kuja kumtafuta uchokozi ule mama, ni nini ambacho unakuja kukifanya? Na ninasikia ukikaa huku chooni kazi yako ni umbea tu. Unataka mimi kibarua changu kiingie matatani? Sasa sikiliza nikwambie. Bosi Sara amesema kuanzia sasa hivi hataki kukuona huku chooni. Kama unaumwa na tumbo la kuharisha, leta kibali kutoka hospitali cha kwamba wewe una magonjwa kwenda chooni mara kwa mara. La sivyo, kazi hauna na anataka kukagua kazi zako zote. Sasa mimi utajua mwenyewe, kwa sababu sitokutetea, kwa sababu na mimi mwenyewe sitaki kupoteza kibarua changu. Unajua Eva ninavyohitaji hii kazi. Madam Chiara, huyu Sara sasa anafika mbali. Sasa anafika mbali. Yaani anaingilia mpaka uhuru wa mtu. Ina maana tuweze kufanya kazi zetu na kuja huku chooni. Chooni ni mahali pa kurelax. Chooni ni mahali pa kuja kufanya vitu vyangu. Ina maana nataka nivifanyie pale ninapofanya kazi. Madam Chiara, huyu Sara ana matatizo gani? Mbona anaanza kutuingilia ingilia ovyo ovyo? Mbona anaanza kutupelekesha na wewe unashindwa kumwambia kitu chochote? Ama ni kwa sababu ni mtoto wa bosi? Hebu zungumza naye bwana, asije akanikalia kooni, kwa sababu mimi sitomruhusu aweze kukaa katika koo langu. Nitauwasha moto na moto nitakaomwashia ye mwenyewe kuzima atashindwa. Haya, muwasha moto, nenda kamwashie moto. Kama unaweza kumwashia bosi wako moto. Mbona siku zile walivyokutimua ulikuwa mdogo kama kipisi cha piritoni. Leo unajidai kwamba unaweza ukamwashia bosi wako moto. Haya, shindana na bosi, utalala njaa nakwambia. Mimi wacha niende, kwa sababu wewe ni sikio la kufa na sikio la kufa huwaga linakufaga taratibu. Endelea kufa taratibu, na siku ukiondolewa hapa usije unalia mpaka makamasi, ukae hivyo hivyo na makamasi yako uende nyumbani kwenu kule. Yaani sikiliza nikwambie, yaani mimi Amina ninachotaka ni pesa. Sijui wewe ni mzungu wa Buza, sijui wewe ni mzungu wa Kigamboni, sijui wewe ni mzungu wa wapi. Ninachotaka ni pesa. Ulivyokuwa unavaa lile wigi ulikuwa umekuja kunitishia. Umenitishia mimi Amina. Nione sasa nimepata mzungu. Mimi nilijua nilichezwa na machale. Nilipoona lile wigi linacheza huku linacheza kule, nikajua umevaa. Nikajua umevaa. Sasa sikiliza nikwambie, wapigie watu wa kwenu walete hiyo pesa hapa, kwa sababu nikienda kazini nikirudi nakwambia utanitambua. Nitakunyoa hilo kipara, nikate na hayo masikio, ili ukienda uende mlemavu na uache kuchezea watu.
Mimi kwetu hakuna pesa na ndio maana nimekuja huku, nimekuambia yani mimi nimeshatenguka. Hapa nilipo yani miguu inachuma. Kwa hiyo mimi sio mzungu, mimi ni mwenzenu tu. Sema babu yangu mimi ni mweupe na huu weupe nimerithi. Wewe naomba nisamee Mama Tyson, utaniua, utaniua, utapata kesi na utafungwa, bora uniache.
Hiyo kesi ndo ambayo nataka.
Hiyo kesi nataka hapa, kwa sababu utanilipa, utanilipa. Sikukulisha bure, sikukulisha, yani sikuja kukufuga ndani kwangu. Mimi nilijua una pesa, ili uniachie pesa nijenge bangalo. Unaniambia nini? Wakati mimi nilishapiga nikaona sasa nimekuwa tajiri, unakuja kuniambia Amina sasa hivi hauna pesa, utatafuta pesa. Nakwambia utatafuta pesa zilipo. Larry, mbona mimi sijaelewa jamani? Mbona leo umekuja kunifuata na gari hii? Eh? Wewe si maskini? Wewe si una ile teksi mbovu? Mbona umekuja na gari hii wakati uliniambia wewe ni maskini? Ama hii gari ni ya bosi wako, umeamua leo kuja kunichukua nayo? Hapana, mimi sijazoea kupanda magari makubwa makubwa. Mimi naomba tu subiri ukalete ile gari yako tuweze kupanda. Hii gari ya bosi wako mimi sitaki kukaa huku bwana.
Andrea, hebu tulia. Mimi nimekupandisha kwenye hii gari, na wakati sahihi ukifika wa mimi kukueleza yale yote ambayo nataka nikueleze, nitakueleza. Kwa sasa hivi we tulia na uenjoy maisha.
Unanitisha Larry, mimi sijazoea maisha ya hivi, eh? Nakaa kwa wasiwasi, yani sikai kwa amani. Naogopa Larry, eh? Hebu niambie wewe ni nani Larry? Yawezekana mimi Andrea sikujui kama ambavyo napaswa kukujua.
Wacha papara Andrea, utanijua tu. Au na wewe yule rafiki yako amekurithisha kitu, utanijua na nitakueleza kwamba mimi Larry ni nani. Wewe kwa sasa tuendelee tu kama hivi, lakini ikifika muda kama nilivyokuambia nitakueleza.
Lorenzo, nilijua umeondoka na mama yako. He, kumbe bado upo, bado umeng'ang'ania kwa Gift. Yaani nakulisha na kufuga na mfuga na mamako, alafu ananiletea maneno yake ya ajabu ajabu. Hanijui mimi kwamba mimi ni mwenda wazimu kiasi gani. Amekuja anakuja kunipima sasa. Anataka kujua sasa mimi nina rangi gani. Wamama wengine jamani ni bora ameondoka katika nyumba yangu. Nikajua na wewe sasa mamako ameshaondoka na wewe sasa utaondoka. Kumbe na wewe bado umegangamala hapa. Angejua huna shughuli ambayo unaiweza. Huna moja, huna mbili, huna hata tatu. Mpaka Gift nitoke huko nije nikuogeshe, nikuvalishe, yaani kila kitu ni juu yangu mimi Gift. Kwa sababu bila sabuni ya kuoga wewe utaoga na nini? Eh? Bila kukuletea chakula wewe utakula nini? Mamako analijua hilo. Hebu wakati kabla mamako hajatoka kijijini akaja mjini, huwa unamueleza ni nani ambaye anahudumia hii nyumba. Asije akaja na jibaraguza akajua basi mtoto wake doni mjini. Kumbe huna chochote, unafuga ndevu tu na unamiliki ndevu. Mshenzi mkubwa kama mama yako.
Jamani bebi, eh? Nisamee jamani bebi, kwani mimi nina makosa gani? Yule ni mamangu, ndivyo alivyomzoee. Lakini mimi mbona mimi nakupenda tu, mimi nafanya kazi za nyumbani, napika, naosha vyombo, napiga deki. Nivumilie bebi wangu. Sasa ukinifukuza hapa mimi nitaenda wapi jamani?